Nyie mkoa wa Songwe mna bahati sana. Mheshimiwa Rais Samia amewapenda mno. Wabunge wenu wote anaendelea kuwaingiza kwenye mfumo wa kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais. Piga makofi kwa Dr. Samia. Ndugu wananchi, ziara yangu ni maalum kwa ajili ya kukagua miradi ya maendeleo inayojengwa kwenye maeneo yenu wananchi. Miradi hii ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua itekelezwe kwenye maeneo yenu, na hasa ile ambayo nyie kila siku huwa mnaigusa, huwa mnaitumia, ndio ambayo sasa tunaipa nguvu zaidi ili kurahisisha mwenendo wa maisha ya kila siku. Ndugu wananchi, nataka nitumie nafasi hii pia kuhakikishia kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa wa awamu ya sita, ana nia njema na anatamani wa Tanzania muendelee kuishi katika maisha rahisi zaidi, na anafanya maboresho maeneo haya, na ndio kwa sababu analeta fedha nyingi ikiwemo na barabara. Barabara hizi ziko kwenye madaraja mbalimbali. Ziko barabara zinaunganisha vijiji na vijiji, kata na kata, na wilaya na wilaya. Barabara hizi zinahudumiwa na chombo ambacho Mheshimiwa Rais amekiunda kinaitwa TARURA. Ndio anashughulikia barabara za ndani ya wilaya. Unapotaka kuunganisha wilaya na wilaya, mkoa na mkoa, lakini taifa letu na mataifa jirani, wanashughulikia TANROADS. Na mkoa huu, huyu ndio meneja wa TANROADS kwenye mkoa huu ambaye nimemwona mkuu wa mkoa anampigia debe kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Nadhani ujumbe ameupata. Ndugu wananchi, toka jana nilipokuwa Ileje nimeona mambo mengi makubwa sana kwenye taifa hili yanayofanywa. Na mimi nilipita Ileje kwa mara ya mwisho mwaka 2018. Lakini Ileje niliyoona jana sio ile ya mwaka 2018. Kuna mabadiliko makubwa sana, mambo mengi yamefanyika, changamoto nyingi zimeendelea kutatuliwa na kazi hiyo inaendelea. Jukumu letu sisi wasaidizi, mimi na mawaziri wenzangu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ni kuhakikisha kwamba tunasimamia miradi hii inakamilika. Toka Dr. Samia alipoingia madarakani mwaka 2021 mpaka leo, kwa fedha ambazo zimetoka, tunachotarajia ni kuona miradi hiyo kuwa imekamilika na inaanza kutoa huduma. Jana nimeenda shule sekondari kule Ileje, imekamilika na wasichana tayari, kwa sababu shule ni ya wasichana, wanasoma, wamefurahi, wametoa salamu kwa serikali, wametoa salamu kwa Mheshimiwa Rais. Nimeenda kuona mradi mkubwa sana wa maji. Mradi huu ndio mkakati mkubwa wa maji wa kupeleka maji kwenye maeneo ya wananchi. Najua tuna maeneo mengi yatasemwa, na kwa bahati nzuri leo kwenye eneo la maji naibu waziri yuko hapa ataeleza, lakini pia mbunge ataeleza vile vile na wabunge wenzake wataeleza namna mkoa huu ulivyoweza kunufaika na mabilioni yaliyoletwa hapa. Zaidi ya bilioni 579 zimekuja mkoani Songwe, zimeenda Momba, zimeenda Ileje, zimeenda Mbozi na maeneo na halmashauri zake zote. Haya ni mambo makubwa sana. Kwa leo nimekuja maalum kwa ajili ya barabara. Kabla mimi sijasema, nimlete Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, baada ya kuwa meneja wa TANROADS amesema maneno ya utangulizi, lakini sasa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi ambaye ni mtoto wenu, mbunge wa hapa jirani Ileje, na nimeambia barabara hii huko Itumba ni huko huko Ileje, aeleze mkakati huu umekuwaje na namna ambavyo barabara nyingine zinatengenezwa. Mtulie, msikilize, mjiridhishe kuwa serikali yenu iko makini, rais wetu yuko makini na wasaidizi wake, tunaendelea kumsaidia kazi vizuri. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri.